Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia wizara hii. Lakini kabla yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniendelea kunipa afya njema, lakini kwa namna pekee kabisa nishukuru kiti chako kwa kuendelea kutenda haki hasa katika upande wetu huu. Mheshimiwa Naibu Spika, mtaalamu mmoja anaitwa Kunzi mwaka 1988 89 aliandika kitabu chake cha Managerial and Planning ambacho aliweza kueleza kwamba failure to plan is planning to fail. Yaani siku zote wewe ukishindwa kupanga jambo maana yake ni kwamba unapanga kufeli. Alizungumza Kunzi maneno haya. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesoma hotuba hapa kitabu hichi. Kwa kiasi kikubwa naomba nishukuru wizara hii kwamba imeweza kuondoa tozo nyingi sana katika zao ambalo kwa kiasi kikubwa linalimwa mikoa ya Mtwara na Lindi, zao la korosho. Tozo nyingi sana zimeondolewa. Tunashukuru sana wizara hii kwa sababu kupitia kuondoka au ama kuondolewa kwa hizo tozo, hivi sasa bei ya korosho iko juu. Lakini nishukuru pia wizara hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuhamasisha wanunuzi wengine kwamba mwaka jana 2016-17 wanunuzi wa korosho waliweza kuongezeka. Miaka yote tulikuwa na Wahindi tu, lakini mwaka jana tumeweza kuona wa Vietnam na watu kutoka Uturuki wamekuja kununua korosho mikoa hii ya Mtwara na Lindi na Tanzania kiujumla, na bei sasa imekuwa kubwa kwa sababu kuna ushindani huo. Lakini pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumze changamoto kadhaa ambazo zipo katika zao hili la korosho hasa mwaka jana, kwa maana kwamba msimu wa 2016 2017. Wapo wakulima, Mheshimiwa Naibu Spika, wameweza kutueleza sisi wawakilishi wao, sisi wabunge. Kwa mfano pale kwangu Mtwara mjini pale tuna AMCOS mbili, kuna AMCOS ya Mikindani na kuna AMCOS ya Naliendele. Hivi vyama vya msingi vimechukua korosho za wakulima, lakini kwa bahati mbaya wameweza kuchukua hizo korosho kupitia minada. Minada imefanyika minada zaidi ya minne, mnada wa kwanza mpaka wa nne. Lakini jambo la ajabu sana, jambo la kushangaza sana ambalo naomba mheshimiwa hapa waziri akija atuletee majibu ya kina kwa wananchi hawa kwamba hizi AMCOS zimeweza kulipa minada miwili ya mwisho, yani mnada wa tatu na mnada wa nne, na wakaacha mnada wa kwanza na mnada wa pili ambao bei zake zilikuwa ni kubwa kuliko hii minada miwili ya mwisho. Naomba ukija Mheshimiwa Waziri utupe taarifa kwa nini hawa wanunuzi wa korosho kupitia hivi vyama vya msingi wameruka bei zile kubwa ambazo ilikuwa ni shilingi 4,000 na ilitangazwa kupitia vyombo vya habari kwamba korosho sasa mwaka huu zimepanda, zimeuzwa shilingi 4,000 kwa kilo, lakini hawakulipa bei hiyo ya shilingi 4,000, wakaja kulipa minada ya mwisho ambayo imekuja kununuliwa na Wahindi kwa bei ya shilingi 3,700, 3,600. Naomba maelezo ya kina katika hili Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri hata atakapokuja hapa. Lakini jambo lingine ambalo nishukuru wizara hii imeelezwa hapa kwamba mwaka huu, mwaka 2017 2018 kutatolewa pembejeo za salfa bure kwa wakulima wa korosho. Lakini nimesoma kitabu hichi Mheshimiwa Naibu Spika, kitabu chote hiki mpaka kwenye bajeti yenyewe ambayo ni shilingi bilioni 266, sijaona hata eneo moja hilo ambapo wameweza kueleza kwamba pesa hiyo ya kununua salfa ambayo itaenda kugaiwa bure kwa wakulima wa korosho imekuwa indicated kwenye hichi kitabu cha bajeti. Sasa isije ikawa tunazungumza tu Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kwenye bajeti humu hakuna. Na hili swala la kugawa pembejeo hii bure ni swala kubwa sana, kwa sababu wakulima wa korosho ni wengi na kama likifanikiwa hili kwa kweli wizara hii itakuwa imefanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba maelezo ya kina, hizi pesa zimewekwa katika fungu gani na kama hazijawekwa zinapatikana sehemu gani. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala hili la taasisi ya TFC. Taasisi hii ya kushughulikia pembejeo na mbolea Tanzania ni taasisi ambayo wakati tunapitia kwenye kamati yetu ya PIC ya uwekezaji wa mitaji ya umma tuliweza kupitia dokumenti zake. Ni taasisi mfu, yani wanapewa ruzuku kila mwaka, wanapewa pesa nyingi na serikali, lakini wana madeni kweli kweli, Hawana hata kiwanda kimoja cha kuzalisha mbolea Tanzania. Sasa mimi nilikuwa nashangaa sana kwa nini tunaendelea kuienzi na kuilea TFC, kwa nini isifutwe? Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri aje atueleze kwa nini hili shirika linaendeshwa kihasara, halileti tija kwa taifa letu, halisaidii wakulima, lakini bado tunaendelea kuilea TFC. Naomba utupe maelezo ya kina Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Mifugo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumze pia swala hili la uvuvi. Tunashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, hivi sasa pale Mtwara mjini kuna jengo lile ambalo inasemekana kwamba litakuwa ni chuo cha uvuvi. Ni muda mrefu hivi sasa lile jengo limejengwa, hakuna vifaa, hatuoni mkakati wowote wa kuhakikisha kwamba kile chuo kinakuwa kweli ni chuo cha uvuvi na kinaanza, wanafunzi wanaanza kusoma pale. Mwaka jana tuliongea kwenye bajeti hapa, walieleza katika bajeti yao pia kwamba hiki chuo kitaanza. Sasa nilikuwa naomba kujua Mheshimiwa Naibu Spika kwamba hiki chuo cha uvuvi Mikindani pale kitaanza lini? Lakini sambamba na hilo Mheshimiwa, maeneo yale ya kusini mwa Tanzania, lakini maeneo yale ya magharibi kule, tuna bahari hii ambayo ni bahari ya Hindi ambayo ina samaki wengi sana. Nilieleza hapo mwaka jana kwamba Waingereza wanasema maeneo yale ya kusini yana hii tunasema it is just virgin sea, yani ni bahari bikira ambayo ina samaki ambao hawajawahi kuvuliwa tangia tupate uhuru. Nilikuwa naomba kujua kwamba serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba inanunua vifaa vya uvuvi kwa wavuvi wa maeneo haya ya kusini, lakini pia hata kule ziwa Tanganyika pia kuna samaki wa kila aina. Kule Kigoma ukienda kuna samaki wa kila aina, lakini hawana vifaa vya kisasa vya uvuvi. Naomba wizara itueleze kwamba mkakati wao kusaidia wavuvi upoje katika kuwasaidia kununua zana za kisasa za uvuvi. Lakini Mheshimiwa, nimalizie kwa kusema kwamba wakati tuko katika RC pale Mtwara tuliweza kupewa taarifa na TAKUKURU kwamba mwaka 2015 2016 wakulima wa korosho wa maeneo ya Mtwara wanadai vyama vya msingi shilingi bilioni 30. Yaani vyama vya msingi vimechukua korosho kwa wakulima, wameenda kuuza, lakini hawajawapa pesa wananchi wale. Bilioni 30 hazijalipwa. Taarifa ya TAKUKURU. Nilikuwa naomba Mheshimiwa kiti chako kiamrishe hii wizara ipeleke TAKUKURU waende kukagua kwenye vyama hivi vya msingi, kwa sababu wanawaibia wakulima sana. Tulivyohoji, tulivyowauliza, wakatuambia sio bilioni 30 ni bilioni 11, lakini taarifa zinasema na chombo cha uhakika kabisa, chombo cha TAKUKURU, kwamba wakulima wameibiwa bilioni 30. Tunaomba CAG aende akakague vyama hivi vya msingi. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna taarifa ambazo sio rasmi sana lakini zinazungumzwa na wafanyabiashara wa korosho. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri hapa akija atupe majibu kwamba mwaka jana kulikuwa na federalism iliyokafanyika bandari ya Mtwara ili iweze kuzuiwa kusafirisha korosho kupitia bandari ya Mtwara. Kulikuwa na wajanja inasemekana ndani ya wizara yake ambao walikuwa wanaweka vigingi, na inasemekana kwamba ilikuwa kusafirisha korosho kutoka Mtwara tani moja kuelekea soko la dunia ilikuwa ni dola karibu 400, dola 14,000, lakini kutoa mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam ilikuwa ni dola 400. Kwa hiyo nilikuwa naomba tupate ufafanuzi, kwa nini kama hilo ni kweli, kwa nini iwe hivyo, lengo ni nini? Kuzuia bandari ya Mtwara isiweze kusafirisha korosho au tatizo ni nini? Naomba utuletee majibu ya kina Mheshimiwa Waziri utakapokuja kuhitimisha. Kwa hayo naomba kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi. Asante sana.
Asante.
Mpya mpate bodi nzuri ambayo itasaidia wakulima wangu kule. La mwisho kabisa, kuna kituo cha kinaitwa OTC, Oxen Training Center, kituo cha kutrain maksai pale Upuge, kilifunguliwa na Mwalimu Nyerere. Kituo kile Mwalimu amefariki, amekwenda mara mbili kuangalia kituo kile. Baada ya kufariki Mwalimu, kituo kimekufa, hamna aibu. Landmark ya Mwalimu mmeiua, milestone ya Mwalimu mmeiua. Naomba Mheshimiwa Waziri utapokuja uniambie future ya kituo cha kufundishia wanyama kazi pale Upuge. Mheshimiwa Naibu Spika, siku zote nawachia wenzangu waongee. Naomba kuunga mkono hoja hii na kabisa kabisa namuunga mkono Mheshimiwa Rais. Asanteni sana kunisikiliza.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.